Na tusonge mbele mtazamaji, hatua ya Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine serikalini kushindwa kutambua uzito wa majonzi yanayotokana na vifo vya wanafunzi 16 katika mkasa wa moto uliotokea katika shule ya upili wa wasichana ya Utumishi sasa inazidi kuzua maswali mengi miongoni mwa Wakenya, wengi wakisema kwamba taifa linaonekana kupoteza utu, huku viongozi wakizama katika siasa badala ya kuonesha mshikamano na familia zilizoathirika. Mwanahabari wetu Haman Kamariki ana taarifa zaidi.
Hospitali zote hayuko. Where is she?
Kwa upande mmoja, vilio na majonzi vilitawala huku wazazi, wanafunzi na jamaa wakilia baada ya wanafunzi 16 kuaga dunia kufuatia moto ulioteketeza bweni la shule hiyo, huku wengine wakiachwa na majeraha mabaya. Lakini upande mwingine, viongozi wa taifa walikuwa wamekusanyika katika kile kilichotajwa kuwa mkutano wa maombi ya kitaifa. Mkutano huo ulioanza mapema asubuhi uliendelea kana kwamba taifa halikuwa kwenye majonzi. Viongozi walipanda majukwani, wengine wakicheza na kushangilia, huku hotuba nyingi zikigeuka kuwa za kisiasa badala ya kugusia maafa yaliyotikisa nchi.
The ordinary course of things, my lady is Joyce.
Today, we have built our own savings.
When he was arrested along the border, everybody celebrated. But now he's here giving us a powerful testimony.
Huku Wakenya wengi wakitumia siku nzima kuomboleza watoto waliokuwa na ndoto na matumaini makubwa ya maisha yao ya baadaye. Katika mkutano huo wa maombi, siasa zilionekana kutawala kila dakika.
Rais Ruto ni fire, si fire.
Rais William Samoei Ruto alipoinuka kuzungumza, wengi walitarajia angeipa kipaumbele taarifa iliyotikisa hisia za wananchi. Lakini hotuba yake ilijaa masuala ya kisiasa na kauli ambazo amekuwa akizirudia mara kwa mara katika mikutano yake ya hadhara.
They will not succeed. They will fail, and fail spectacularly.
Rais akikumbuka mkasa huo mwishoni kabisa mwa hotuba yake, licha ya taarifa hizo kuwa tayari zimeenea kote nchini, huku baadhi ya mawaziri wake wakiwa tayari wamewasili eneo la mkasa.
I will ask Rachel, my wife here and First Lady, to pray for one of our girls' schools this morning, Gilgil Girls Academy in Utumishi, yeah, in Gilgil.
Katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok naye alikuwa vijijini akipiga siasa huku nchi ikilia.
Nimwambie Loruk wanasema ni two term. Si ndio? William Samoei two, two. Very good.
Mchanganuzi wa siasa Omar Haji anasema serikali imeonekana kupoteza mawasiliano na wananchi.
They discussed many issues, but they didn't really give the attention it deserved when it came to this issue of the tragedy. Because at the end of the day, this is a situation where 16 lives have been lost. 16 lives have been lost. These are children whose future has been stopped abruptly and it's been cut short. Some countries you'll even find a leader resigning because of such a tragedy. So this is something that, I mean, especially everyone's pointing fingers towards the ministry or the government, because at the end of the day, this was a dormitory that was not meeting standards.
Hali hii ikiwa tofauti kabisa na namna serikali ilivyoshughulikia mkasa wa shule ya Endarasha, ambapo siku za maombolezi zilitangazwa na viongozi wakaonekana kushiriki moja kwa moja katika kufariji wananchi. Haman Kamariki, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate pumziko fupi, nikirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.